Siku ya leo mwanadada Mange Kimambi ameruka live kupitia ukurasa wake wa Snapchat na aliongea mambo mengi sana kuhusiana na wasanii wa hapa Bongo, lakini pia unaambiwa adui mkubwa wa wasanii basi ni Mange Kimambi. Unapofanya uchafu wako basi hakikisha kamera za Mange Kimambi hazikunasi. Mange anaishi Marekani, lakini ni kama vile amewetega kamera kila mahali na kila kona ya hapa Tanzania, anaona au anashuhudia matukio yote. Mara kadhaa Mange Kimambi amekuwa akichukiwa sana na wasanii wengi kwa hii tabia yake ya kuanika mambo ya sirini ya watu na connection nyingi sana Mange Kimambi amekuwa akizianika. Sasa siku ya leo bila matarajio ya watu wengi, Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app ameanika picha zikimuonesha msanii Alikiba pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady wakiwa katika moja ya hoteli huko nchini South Africa. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimempata msanii Alikiba mpaka kuamua kukaa na Zari the Boss Lady katika hiyo hoteli na kuonekana wako kama zero distance fulani hivi. Sasa baada ya hizo picha Mange Kimambi kuzivujisha kupitia Mange Kimambi app, watu wengi sana wakawa wanahoji kwa nini msanii Alikiba alienda South Africa kwa ajili tu ya kuonana na Zari the Boss Lady. Sasa baadhi ya comments ambazo watu wengi wamecomment katika taarifa ya Mange Kimambi, basi watu wengi wakadai huenda Alikiba ni kama vile anataka kumtia wivu tu msanii Diamond Platnumz, kwani wawili hawa basi walao halijawahi kuisha hata mara moja. Ukiangalia mtu ambaye msanii Diamond anamheshimu kwa kiasi kikubwa basi ni mwanamama Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mama wa watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Sasa kwa nini msanii Alikiba ameamua kwenda kumtembelea huko nchini South Africa? Lakini pia kitu kikubwa ambacho kimewashtua sana watu wengi basi mwanadada Zari the Boss Lady baada ya kuwa na msanii Alikiba katika hiyo hoteli basi walijirekodi ka short video na Mange Kimambi ameiposti hiyo video ikimuonesha Zari na Alikiba wakiwa wamejirekodi wimbo wa Alikiba ambao alishirikishwa na Dully Sykes, na tumeshuhudia bwana, huo wimbo umetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kama tunavyofahamu, endelea kuringaringa wenzako wananisaka. Sasa hivyo vijembe watu wengi wakawa wanajiuliza hivyo vijembe ambavyo wameviimba ni kama vile walikuwa wakimtupia msanii Diamond Platnumz. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Alikiba pamoja na Zari the Boss Lady, au kuna nyimbo ambayo anataka aitoe ambayo amemuomba Zari awe video vixen wake? Bado kunaendelea kuwa na maswali na bila majibu, hatuelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Alikiba pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini Mange Kimambi amedai kuwa anaendelea kufanya uchunguzi wake, na kama kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa basi ni lazima tu ataanika kupitia Mange Kimambi hapo, lakini pia kupitia Instagram yake. Kama utakuwa umesubscribe basi unaweza kuona taarifa hiyo ambayo ikimhusisha Zari the Boss Lady pamoja na msanii Alikiba. Lakini pia ikumbukwe Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye aliwahi kuwa na mahusiano na msanii Diamond. Sasa ni kwa nini ameamua kuwa na adui wa baba wa watoto wake? Yani Alikiba na Diamond hawapatani na wengi tunafahamu swala hilo. Ni miaka mingi sana mpaka leo hii wawili hawa bifu lao limeendelea kuwa kali sana. Sasa kuna kitu gani ambacho Zari the Boss Lady anakifikiria? Ni kama vile ameamua kumuumiza msanii Diamond Platnumz kwa sababu kitendo tu cha kwenda kukutana na msanii Alikiba katika moja ya hoteli huko nchini South Africa basi kinatuonesha wazi huenda wawili hao wakawa na mahusiano ya kimapenzi au kuna kitu gani ambacho kinaendelea na Mange Kimambi. Kupitia Mange Kimambi hapo ameahidi taarifa hii kuivujisha waziwazi kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbusha ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwa chao.